That is Diana Wong.
Tusonge mbele katika hatua hii ya tisa ikiwa inafata mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya nane.
Child is dead.
Na sauti safi kabisa ambayo inaendelea kuichambua maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho.
Her parents love her.
Nite Shiganga, nite professional the kiss guy wa ukweli, lakini wengi wananiita msukuma wa kwanza aliyeingia mjini.
You have to stay away if
Unadhani ni kitu gani kinachotokea katika hatua hii ya tisa?
Your wife.
Mimi nawakaribisheni sana, twende sambamba na mimi.
Forget about
Hatua ya tisa bila yana inakuja kama ifuatavyo.
Grace!
Grace,
Grace!
Grace, hey,
Hey, I think your mother's calling you.
nadhani mamako anakuita huko.
Called you again. Hurry.
Fala kanenda.
I'll go ahead now.
Naenda baba. Haya, kwa makini.
Coming!
Nakuja mama.
I'm coming, Mother.
Nakuja mama.
Go!
Njoo.
You're so slow.
Unakuwa polepole sana. Fanya haraka.
Charles?
Charles, simu kutoka babako.
Phone. It's your father.
Kwa babangu?
Yes, hello.
Ndio, hello.
You come here to the office.
Naomba uje ofisini kwangu mara moja.
Some problem there.
Kwanza lote babapo.
Come here, okay?
Wewe naomba uje tu ofisini kwangu, sawa?
Okay, I will.
Sawa baba, nakuja.
What was that?
Kwa nini kwani?
We have to go to the office.
Inabidi tuende ofisini kwa baba.
Just came honeymoon.
Lakini kwa nini simwambia kwamba tunatoka honeymoon?
Let's go.
Twende bwana. Driver, twende kwa baba. Na hapa ni katika uwanja wa ndege. Tumeishia hapo wakati tunamwona huyu mama akiwa katika huu uwanja wa ndege.
You mean that
Mama huyu kaja na ndege ya muda huu.
we weren't property tax for the land?
Sasa huku baba amewaita wanae wawili, kamwita William pamoja na Charles.
Yes, we did not comply?
Baba huyu anamiliki hekali na hekali nyingi tu.
So that is why.
Sasa anaona kama hekali hizo zinaweza zikamtoka.
And that is why
Watoto wake wawili hapa ndio anawategemea.
Holdings Incorporated.
Mama huyu anaonekana kuwa na ulinzi madhubuti kabisa, akiwa anasindikizwa, akiwa anatoka katika huu uwanja wa ndege.
There has never been a time that we lost.
Anasema sasa muda umefika wa mali zangu kuziweka sawa.
Now it is owned by someone else.
I'll fix this, Father.
How are you going to fix it? You don't even know who the owner of Dragon Holdings Incorporated is.
Father.
Baba,
Don't worry, William.
ondoa hofu katika hili.
About who the owner is.
Nadhani kile alichokuambia William tutakifanyia kazi.
Please find if there
Tafadhali, naomba msinifuate kule ambako nakoelekea.
Would it
Naenda kwanza kuona katika eneo langu. Haina shida madam. Aliomba asiende na watu wengine, ni yeye na driver. Kuna eneo lake inabidi kwanza aende kuliona, alafu then arudi nyumbani. Akiwa peke yake ndani ya gari na driver, yani wako wawili, anavua kofia. Mama mwenye vyake huyu. Gari tulokuja kumpokea ni gari la gharama. Mama ukimwangalia kwenye heleni na ukiangalia pete, kavaa vitu vya gharama kubwa sana. Mama mwenye vyake huyu ana uhakika.
Dentor, the two of you were supposed to pick me up. Where are we?
Sasa anashangaa gari anakoelekea.
This is not the road to Windsor.
Yaani gari anakoelekea siko, anauliza mbona unijibu?
Romel!
Romeo.
Romel!
Romeo, tunaelekea wapi huku?
Taking me.
Unanipeleka wapi tena Romeo?
Romel!
Romeo!
This is not the road going to Windsor!
Romeo hajibu chochote. Kwa bahati mbaya maskini ya Mungu, Katerina amekuja, si kapata kizunguzungu, alikuwa anataka chai.
Katerina.
I'm just so tired from the trip. Sorry.
Usamani katika hili.
Father.
Baba.
Katerina.
Nadhani Katerina hayuko sawa.
It might not be good for the baby.
Inawezekana ni kwa sababu ya mtoto yuko tumboni mwake.
Go on. Go home and rest.
Basi mpeleke apumzike.
Only Katerina will leave. She has a driver.
Driver mpeleke tena nyumbani.
Stay here.
Lakini wewe urudi hapa.
Katina hata kama asiporudi sawa, lakini Charles arudi hapa kwa baba. Driver akapiga brake za ghafla sehemu ambayo sio kabisa.
Get out!
Toka ndani ya gari. Romeo, unafanya nini wewe?
You're doing?
Sasa Diana kumbuka kula ameshakwazana na shangazi yake, amekimbilia huko.
Wait, wait a minute.
Subiri, subiri.
Who paid you for this?
Nitakulipa katika hili.
Whatever they paid you, I'll double it.
Tena nitakulipa mara mbili.
Just shut up.
Kaa kimya wewe. Kachukua gongo.
Please wait.
Nakuomba usubiri. Kampa gongo la kichwa. Yule driver anaitwa Romeo aliyemsaliti madam. Sio alikuwa anataka kumuua ama vipi? Sijajua. Madam amekuumiza?
I'm not.
Hapana.
Thank you so much.
Asante sana binti kwa kunisaidia.
Over there. Didn't I tell you the sack should be full before you closed him up?
Uko bado anafanya shughuli za kuokota mikaa.
Get out of there!
Emtoka hapo mjinga wewe.
Can't believe you. You're just irritating.
Yaani siamini unachokifanya hapa.
Fine, that kid's just slowing us down. Just bring her back.
Yaani mtoto anafanya kazi taratibu taratibu sana.
Trash. Aren't we supposed to pick trash for food? Instead, what do we get? A mouth to feed.
Sasa wakiwa wanazungumza mazungumzo, yule mtoto anasikia.
Madam.
Yeye mpaka sababu ya kuwepo hapo. Madam, ulikuwa wapi muda wote huo?
Where have you been?
Wait.
All right.
Take him to the priest.
Afande, chukueni upelekeni kituoni.
Come on, move it.
Hurry!
Haraka.
Come on.
Madam, really sorry.
Madam, samahani sana katika hilo.
Hit me earlier.
Nilikuwa barabarani kule, unajua tena taa.
Trash? Where else could it be? It was Tomas who got her.
Thomas mimi nilimwambia, lakini ndio hivyo anasema yeye huyu ni binti yake.
He didn't want to because she...
Mimi nilimwambia toka mwanzo hatuna pesa, lakini ndio hivyo akasema tu yeye atakaa hivyo hivyo nyumbani.
But it...
You're always...
Tazama anavyoanza kusumbua.
Huh?
Thomas alimokota kwenye gari lilikuwa limeleta taka.
The trash. Tell me.
Sasa unadhani kama wewe ungefanyaje? Niambie.
Child of the trash.
Yale maneno anasikia yakiwa yanazungumzwa. Yeye kumbe aliokotwa katika box likiwa kwenye gari la taka.
You, my bodyguard. You can't even... Just get out of my sight, Red.
Yaani hufai kwa bodyguard wangu. Ondoka kabisa, sitaki nikuone mbele yangu.
Madam.
Toka.
Let's go. Take him to the station.
Aya, afande, twende tumpeleke polisi huyo mtumiwa.
But I don't know anything about that.
Lakini mimi si chochote unachoniuliza.
What she's saying is true.
Anachosema ni kweli.
She was here at that moment.
Yeye hajui chochote.
Sorry, madam.
Samahani madam.
I just need to talk to her.
Basi naomba niongee naye kwanza.
All right, madam.
Aya, na shida.
Thank you.
Asante na kushukuru pia na wewe. Gari li hapa. Gari la kifahari ambao ndo madam yumo ndani yake. Sehemu ambapo yeye alipokuwa anafikia ni hapa, ni katika mjengo mkubwa sana wa kifahari. Nyumba hii ni kwa ajili ya wageni, na wageni wanaoishi katika hiyo nyumba wana vyao. Nyumba ya gharama sana ile. Diana anashangaa kuona hii nyumba jinsi ilivyo, ndo hivyo. Ukiwa hapa ndani mapokezi, ukiangalia juu unahisi kama unaangalia angani. Yaani imetengenezwa kama mawingu hivi. Grace anakuja nyumbani.
Oh, Grace.
Oh, Grace kamsaidia baba fasta fasta kumwekea maji ya kunywa kwenye grass.
Hey.
Hey
Grace?
Grace, una mawazo gani?
What's wrong? What happened?
Nini kimetokea kwani? Diana ameletwa mpaka huku ndani. Karibu chakula hicho.
It's just us? Where is your family?
Hebu naomba niambie familia yako iko wapi?
I'll be the one to ask first.
Mimi nataka kwanza nikuulize wewe.
You have a family?
Familia yako iko wapi?
You mentioned that day.
Na
Don't you have a husband?
labda mme, watoto?
I heard Mother saying something.
Mama kuna kitu amesema.
She said you've just picked me out of the trash.
Eti mimi ulinokota
From?
kwenye box ndani ya gari.
Da,
I really come from the garbage, Father?
Ni kweli baba, hebu niambie mimi nyumbani kwetu ni wapi? Baba kumbuka alipata matatizo. Alidondoka na miguu yake ndio hivyo. Sio mmoja umekatwa ule.
It's a really long story.
Ni story ndefu sana madam.
If you just got me out of the garbage truck, who put me in there?
Eti kuja kwangu hapa mimi nilikuja ndani ya gari tena nikiwa katika box.
My Who put me in the garbage truck?
After my husband was married, Charles, to his new wife, Katarina,
Akaanza kumpa sasa story. Ikiwa ni baada ya mume wangu kuwa ameoa mwanamke mwingine ambaye ni Catalina.
forced to my Aunt Mameng. But you know
Yaani ni kwamba mimi alinikataa na maisha yangu yakawa mabaya sana.
anymore.
Nikawa sina mwelekeo na hakuna mtu ambaye aliniona na maana.
And you still have no idea if your baby's still alive or already dead.
No, she's not.
Naomba niambie mwanao ni mzima au amekufa?
Be still alive.
Hapana hapana. Lakini mimi nina imani kwa mwanangu ni mzima.
I have no
Maana nilipata mtoto katika ndoa na mume wangu Charles.
Maybe they just don't want me anymore, right, Father?
Mtoto naye sasa anamuuliza baba kwa kile ambacho amekisikia mama akiwa anakizungumza cha kuwa yeye yani wazazi wake hawajulikani. Ameokotwa katika lile gari alikuwa anakuja kutupwa kwenye lile dampo.
way, okay. You were loved.
Anaambia hapana, we bado tunakupenda sisi, wala tuna ubaguzi na wewe.
Parents love you.
For sure. And besides, you don't even know my real...
Unakia kweli baba? Na mimi nitaendelea kukaa katika eneo lenu na bila ubaguzi. Da.
Grace,
Mama anakuwa anambagua sana Grace.
you to get something under the bed.
Hebu nenda kule pembeni ya kitanda kuna kitu kama kibox.
It's a box. Go on, get it.
Nenda ukileta hapa hicho. Nenda mwanangu.
Tell me, what was that family's name who maltreated you?
Niambie. Ulikuwa unakaa katika familia gani?
Wong, they are the Wong family.
Ni familia ya Wong. Sidhani kama jina la Wong mama halijui. Alipoambiwa Wong, akafikiria kidogo. Maana jina la Wong ni jina la mtu ambaye ni tajiri tena mashuhuri.
Wearing this. There you go. All right.
Aya, hiyo weka pembeni.
Put it there. Thank you.
Asante kwa kuweka pembeni.
Here.
Aya, shika hii.
You were wearing that when you were a baby, Grace. So your real There.
Ulipokuwa mdogo Grace, hii ulikuwa nayo.
That was for you.
Nikaona nitunze mpaka utakapokuwa nikukabidhi.
Well, maybe they don't want you getting hurt. That's why they gave it to you, right?
Hii baba alitunza kwa ajili ya kumpatia Grace atakapokuwa. Na hii alikuwa nayo angali mdogo.
There you go. You take Don't lose that. And don't show that to your mother, because she might just sell it, okay?
If my real parents really loved me,
Kwa nataka kuniambia kwamba wazazi wangu wananipenda?
why would they throw me in the garbage truck just like that?
Kwa nini hukuniambia toka mwanzo kama nimetokana na huko?
Do you know them?
Unamfahamu huyo mtu?
There are a lot of Wongs in this country. So what do you plan to do now?
Aliuliza kama mtu huyo anamfahamu kwa sababu alivyomwambia kwamba alikuwa katika familia ya Wong.
I don't know.
Alifikiria sana na akamuuliza, kwa hiyo mtu unamjua?
Maybe I'll look for a job.
Were you
Pengine mimi nilikuwa nahitaji kazi.
Did you even reach college?
No.
Vipi, umesoma kidogo, umeenda chuo?
School?
I could have graduated.
Nimesoma lakini sio sana.
That's why Meng asked for me to
Unajua kwa sababu kwa familia yangu niliyokuwa naishi nayo mwanzo haikuweza kuniweka katika kiwango kile ambacho kinachotakiwa cha elimu.
Maybe you were left in the trash.
Baba ilibidi amwambie mtoto.
My whole life, being a garbage man, I only learned this one thing. To others, it may be trash. But for us, it can be our new...
Ukweli aliyompa,
New hope, Father?
Exactly. I mean,
alimpa ukweli wa yeye.
it's the fortune that's being given to us every time we go out to pick trash. Look.
Na mpaka kile kilichotokea, na akampatia hata jina la kumuita Grace.
You were really blessed, Grace.
Grace, Hakika kuja kwako ni baraka kubwa sana kwetu, na hii ni baraka ambayo mimi pia nakubariki.
Thankful. You know that.
Basi baba anambusu Grace, anampenda. Amekuwa na yule mwanamke miaka mingi, lakini hawajapata mtoto hata mmoja. Grace kuja kwake anaona ni baraka.
Redentor!
What is it, madam?
Kwa nini madam?
Tell them to prepare the guest room.
Hebu nenda andaa chumba cha mgeni kwa ajili ya kupumzika, na kiwekee chumba hicho kila kitu.
No living with us.
So she just suddenly disappeared?
It's been a few weeks now. She might have gone.
Sasa anawasiliana na dokta.
Let's make sure of that.
Unakia hicho niambia wewe?
I will have you locked up inside that asylum.
Nifanyie huo mpango.
That's right.
Ni sawa.
And also call my secretary. Tell her to set an appointment.
Mpigie sekretari, mweleze nachokitaji ni kitu gani.
Stylist. Diana will have a makeover.
Diana anahitajika apate kila kitu hicho.
Madam.
Sawa madam. Oh, lakini usifanye hivyo.
Don't do that. You've already for me.
Kwa unafanya hivyo kwa ajili yangu?
Charles, are you leaving now?
Charles. Unaondoka sasa mume wangu?
You even going to kiss me goodbye?
Huwezi kuniaga kwa kunipiga busu?
To our baby?
Na hata mtoto aliyeko tumboni unibusu kwa ajili ya kumwaga.
Charles, what do you think of me?
Charles, unafikiria nini kuhusu mimi?
Work? An ornament in your house?
Unaenda kazini hata bila kunibusu?
Really don't get what you're saying. I'll be late for the office.
Nachelewa kwenda ofisini. Charles,
You'll have no place to go because you have no work.
haina haja ya kwenda sehemu nyingine.
Because you weren't school.
Utakaa hapa kwa sababu kama kazi utafanya kazi hapa.
You'll
May I just remind you that our son is the only heir to the Wong family.
Anasema mtoto yuko njiani, anaweza akaja.
Father should Because if something happened to me and your baby, you will have no one.
Anahisi labda kwa sababu
Ever experience hardship you
hajapata mtoto kwa sasa, lakini mtoto anakuja. Nitakufanya kuwa vile ambavyo inavyotakiwa. Nitakufanya kuyabadilisha maisha yako.
life.
Yaani kama elimu nitaisababisha kwako utakuwa na elimu, na kama maisha mazuri nitasababisha kwako utakuwa na maisha mazuri. Nadhani hii labda ni kwa sababu ya kuambiwa binti huyu alikuwa anaishi katika familia ya Wong. Na Wong mama huyu anamfahamu. Anamfahamu vipi huyo Wong? Namzungumzia George Wong aliyekuwa baba mkwe wa Diana. Hii ni hatua ya 9 kama kawaida, bado nazidi kuitazama na mimi nakwambia kwamba tukutane katika hatua ya 10 tuone sasa kitakachotokea ni kitu gani, wakati kule ndani bibie anapodolewa, anafanywa makeup ya maana
Do it.
Voluntarily,
na nguo za maana zimeandaliwa pale ndani, na yule bibi ama yule mama alimwambia kwamba atamwezesha kwa vile ambavyo anavyotaka.
Will just
Not giving up.
Itakuwaje katika hatua inayofuata? Mimi sifahamu.
Here's Charles.
0655284576.
Feel that you love
Yajayo yanafurahisha.
With a demolition.
They have tear gas!
Your father! Help me! Tomas! Father! Why did you call me?
Madam, you have to talk to me. Or else I could just talk to someone else about what I know.
Father! Tomas! Wait a minute. You animal, Charles, I still can't forget what you did to me.
There's no need.